Amen. Sema amen. Inua mikono yako juu, mpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Shangilia Yesu anaweza. Wageni wetu wamefika, baba yetu amefika. Shangilia Yesu anaweza. Sema amen.
Amen.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote katika nyumba hii ya Mungu hapa Jesus Winner Karatina Church, huduma ambayo ni ya upendo wa Yesu, mahali ambapo kila mtu ni mtu, usikie ya kwamba umekaribishwa mahali panafaa katika conference ya leo ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako. Wageni wote kutoka kona zote ine tofauti, mahali popote umefika, usikie umekaribishwa mahali hapa katika jina la Yesu, ikiwa siku ya baraka, siku ambayo tumetembelewa na our Bishop Edward Mwai ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Jesus Winner Ministry
Hallelujah. Thank you, Jesus.
na timu yake yote wako hapa, mtume yako hapa, Chief Apostle, karibu sana mtu wa Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Naona the whole team of Bishop, tuwapigie makofi. Reverend Mathenge, hao wote wamekuja.
Thank you, Jesus.
Oh.
Hallelujah.
Na wale wote wametoka Nairobi, karibuni sana, karibuni sana, msikie mmekaribishwa na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunasikia tukiwa na furaha ya ajabu. Hii ndio siku tulikuwa tunaingoja sana, siku ambayo inakwenda kuleta utofauti na kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Naomba tukaweze kujitayarisha kwa sababu Baba ameniambia tusipoteze muda, tutaenda haraka na Mungu anakwenda kutubariki katika jina la Yesu. Kuna malaika wengi sana wako hapa leo na tunataka
Hallelujah. Thank you, Jesus.
tupatie our bishop wakati mzuri na kipindi kizuri ili akaweze kuashiria baraka zile Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Watoto wamemngojea, tumekuwa na hamu, tumekuwa na kiu na tumekuwa tukitarajia hii siku kwa njia kubwa sana. Sema amen.
Amen.
Angalia jirani yako, msalimie tu katika hali ya kumuevo, ama vile tunasalimiana, mwambie fungua moyo wako siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Usikubali kupitwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Naomba uinue mikono yako juu, tuta worship wimbo mmoja tu, alafu nitaomba kwa ajili ya mnenaji wa neno, nitamkaribisha, atakuja kuletea neno la Bwana, alafu ataniita pia nimkaribishe our bishop, na Mungu anakwenda kutubariki.
Amen.
Inua mikono yako juu na ufunge macho yako. We worship the Lord na wimbo moja katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Jesus. My God, Ramashakara Baganda. Shekele baboze kere bazia ramashanda. Mazike mazaina. Oh, thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Redeemer. Thank you Jehovah Riba. Thank you Father. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sina mwingine.
Mwana wa Mungu ishie milele, tunasema ni asanti, ni kwa maana unaweza. Tunakubariki Bwana, tunalitukuza jina lako, maana ni jina ambalo liko juu ya majina yote.
Yes, Lord.
Tunasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo uliipanga Bwana wa majeshi, na uliitenga Bwana, na uliijua kabla ya misingi ya ulimwengu kuweko, mwezi wa pili tarehe 10 the year 2022, ya kwamba Bwana tutakuwa tumekusanyika mahali hapa, utakusanyisha watoto wako mahali hapa, utaleta baba yetu wa kiroho our Bishop Edward Mwai katika haya madhabahu, Bwana wa majeshi, pamoja na mtume, pamoja Bwana na kikundi chote, Bwana wa majeshi, ambacho kinafanya kazi chini yake mfalme wa uzima, pamoja na wachungaji marafiki zangu na wenzangu wote katika Mount Kenya the North Region.
Asante. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba yangu, nasema ni asanti na kubariki Bwana, nalitukuza jina lako kwa ajili ya utukufu wa ajabu ule umeashiria katika nyumba hii.
Yes, Lord. Asante. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asanti Bwana kwa miaka 10 ambayo imepita, Bwana wa majeshi, tumeona mkono wako mahali hapa, tumekuona ukiwa Mungu wa kututetea, Mungu wa kutupigania vita nyingi aina tofauti ambazo zimeinuka.
Asante. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Leo ni tarehe 10 my Father, na tumemaliza miaka 10.
Yes. Yes, Lord.
Baba, tunasema ni asanti, asanti kwa kazi ya ajabu ile Bwana imefanyika mahali hapa, ni kwa neema yako Bwana na ni kazi ya mikono yako.
Yes, Lord. Asante. Asante. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Pokea sifa zote Jehova na utukufu wote na hata heshima, ukiwa katika kiti chako cha enzi.
Care. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asanti Bwana wa majeshi kwa kipengele hiki Bwana kimewadia cha kusikia neno lako Bwana, mkate wa uzima wa milele.
Asante. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Najua siku ya leo Bwana ndiyo siku umeiandaa ili Bwana ukumbuke kanisa lako, ukumbuke watoto wako, utuondolee wingu ambayo imekuwa kikwazo cha kuendelea na kuinuka kwetu, cha kuendelea na kuinuka kwa mtumishi wako na kuendelea na kuinuka kwa watoto wako.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Kumbuke. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, nasema ni asanti.
Yes, Lord. Asante.
Nakaribisha malaika wote wa Jesus Winner Ministry, my Father, watue mahali hapa, malaika wako Bwana waliomuita baba yangu, walioanza kazi pamoja na yeye, wakatembee hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na maisha ya watoto wako, maisha yetu watumishi wako, maisha yangu Bwana wa majeshi, mtumishi wako haitabaki ya kawaida.
Tunawakaribisha. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tembea. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, nasema ni asanti.
Yes, Lord. Asante.
Nabarikisha mnenaji wa neno mikononi mwako Bwana wa majeshi, namkaribishia Roho Mtakatifu, namkaribishia malaika wako, sauti yako ukaiweke kwa kinywa chake, ukamtumia huyu ndugu yangu Bwana kadri Bwana na mapenzi yako, neema yako ikajae kwa wingi katika Bwana wa majeshi, sauti ambayo inakwenda kushuka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. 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 Kaja. Yes, Lord. Yes, Lord.
Na Bwana, kipengele kimesalia, hata askofu akija kusimama mahali hapa, ukajitukuze kwa njia ya ajabu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunakukaribisha Bwana Yesu, tunakaribisha jeshi ya mbinguni kwa sadaka nzuri ya makofi ya mikono iliyoinuliwa juu.
Tunakukaribisha. Tunalikaribisha. Yes, Lord. Yes.
Tunakaribisha Roho Mtakatifu wako awe kazini mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Tunakukaribisha. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Tumeomba kushukuru, kupokea na hata kuamini.
Amen.
Watu wanapenda Yesu wainue mikono waseme amen.
Amen.
Watu wako tayari kubarikiwa leo wanyoshe mikono yao waseme amen.
Amen.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ninapokwenda kuhesabu 1, 2, 3, unisaidie kumshika ugeni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye anaitwa Reverend Mathenge akuletee neno la Bwana. 1 2 go.
Hallelujah. Yes.
God is good and all the time, and that is, unaweza kalia kiti chako.
All the time. God is good. Nation.
Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu kwa sababu ya hii nafasi njema ambayo amenijalia. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi. Nashukuru baba yangu wa kiroho Bishop Mwai. Nashukuru pia baba yenu wa hii madhabahu kuniruhusu pia niweze kushiriki katika neno la Mwenyezi Mungu. Sema amen. Tunawapenda na ndio maana tumekuja hapa, na ninajua ya kwamba tunaenda kubarikiwa kwa pamoja. Sema amen. Mungu wa uzima akubariki na Mungu akutende mambo mazuri. Na mmefanya kazi mzuri sana, hiyo kanisa ni maridadi. Sema amen.
Mungu wa uzima atubariki sana. Naenda kushiriki katika neno kwa muda mchache, na kama uko na Biblia tufungue kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, kitabu cha kwanza cha Biblia, chapter number 26, sura ni ya 26, verse number 12, mstari wake ni wa 12. Kama umefika hapo sema amen. Hiyo sauti ni ya mama, wazee wako wapi? Kama umefika hapo sema amen. Haya, nitasoma. Mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alimbariki, naye akatajirika. Alizidi kupata mali hadi akawa tajiri sana. Alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe na watumwa wengi, hata Wafilisti wakamuonea wivu. Sema amen. Funga Biblia yako, kama uko na kalamu unaandika mahali, ama uambie jirani yako utavuna mara 100. Wewe hauna imani, ambie huyo mwingine utavuna mara 100. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Isaka, alikuwa ni mtoto wa mtu ambaye anaitwa Abrahamu. Sema Abrahamu. Abrahamu ni baba yetu wa imani, na Mwenyezi Mungu alipendezwa na yeye kama vile anapendezwa na wewe. Akamjalia neema kama vile amekujalia neema. Akamuita kama vile alimekuita pia. Na wakati alitembea na huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu, akamwahidi ya kwamba atakuja kumpatia mtoto ambaye atakuwa ni wa kiume. Na huyo mtoto ikafika wakati Mwenyezi Mungu akaweza kutimiza. Kama vile wewe ni mtoto wa hii madhabahu, wewe ni mtoto umezaliwa katika hii madhabahu, sema amen. Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi ambaye Mungu alimwahidi baba yake Abrahamu. Na kwa sababu alikuwa ni mtoto wa ahadi, Mwenyezi Mungu akakuwa mwangalifu juu ya maisha yake. Na neno la Mungu ukianzia hapo mstari wa kwanza mahali tumesoma, neno la Jehova linasema ya kwamba kulitokea msimu wa kiangazi kama vile ulivyokuwa pia wakati wa baba yake Abrahamu. Sema amen. Kiangazi ikajirudia, maana misimu na nyakati zingine huwa zinajirudia. Miaka huwa inabadilika. Tuko mwaka wa 2022, lakini majira ya miezi Januari na Februari huwa haibadilishi majina. Kwa hivyo majira ya kiangazi bado yakakuja. Na wakati ulikuja, baba yake Abrahamu aliruhusiwa na Jehova aondoke aende mahali pengine, lakini Isaka akaambiwa na Jehova, usiondoke mahali yuko. Sema amina. Usiondoke mahali yuko, maana mahali yuko mimi nitakuja kukutembelea. Usiondoke katika mchanga ambao umesimama, usiondoke katika ile nchi ambayo uko, kwa sababu hata kama kuna kiangazi, mimi ninakuja kukutendea wewe Isaka. Akaambia ndiyo, nyakati zimebadilika na misimu inaweza kubadilika, lakini Jehova huwa habadiliki. Watu wanaweza badilika, masaa yanaweza badilika, hata jua ndiyo inatawala sasa, lakini mwezi bado itakuja baadaye. Lakini hata misimu ikibadilika, usiondokee mchanga wa Jehova. Akaambiwa usiondoke mahali uko, because this is blessed ground. Akaambia hiyo mchanga imebarikiwa, usiondoke na usiende kando. Akaambiwa kaa mahali yuko, ambia jirani yako tulia. Akaambiwa atulie mahali yako, maana Jehova huwa habariki kwa sababu kunanyesha. Hata bila mvua Jehova anabariki. Mungu habariki kwa sababu kuna mbegu kwa mchanga. Hata bila mbegu ataleta baraka. Akamwambia usiondoke kwa sababu ya kile unaona. Mimi nikiwa Jehova ninaenda kutengeneza njia mahali ambapo panaonekana hapana njia. Isaka akaambiwa akae mahali yako, akakaa kulingana neno la baba yake wa mbinguni, akatulia katika ile madhabahu. Na Jehova, neno la Mungu linaniambia ikafika wakati naye akaamua kupanda katika ile mchanga, akachukua hatua ya imani, akasema hata kama hakuna dalili ya mvua, akiangalia nje sioni mawingu ya kuleta mvua, lakini nasimama na neno la Jehova. Ameniambia nipande na nitavuna, sio kwa sababu ya kile macho yangu yanaona. Akachukua hatua ya imani, akasema hata kama ni biashara ya mboga, hata kama nimeajiriwa kwa ofisi, hata kama ni kazi ya bodaboda.
Inaniambia Jehova anajua kufanya hesabu zake.
Amen.
Hakuvuna mara 5 au mara 10.
Ndio.
Hakuvuna mara 20 ama 30. The Bible says alivuna mara 100.
Yes. Yes.
Nasema kama umesimama na hii madhabahu, kama kuna dirisha umesimama nayo, kama kuna mahali unaweza kugusa, useme hii mchanga nilitoa pesa, hii madhabahu nilitoa kokoto, hii mlango ni mimi nilinunua, hii dirisha ni mimi nilinunua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema utavuna mara 100.
Kwa jina la Yesu.
Utavuna mara 100.
Hallelujah.
Nasema utavuna mara 100.
Tavuna.
Kama ulitoa kwa biashara, utavuna mara 100.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kama ulitoa kwa ofisi, utavuna mara 100.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama kuna mahali kwa hii madhabahu inasema wewe umetoa, nasema lazima utavuna.
Yes. Ndio. Yes.
Utavuna mwaka huu. The Bible says mwaka huo huo, sema 2022, 2022 unavuna mara 100.
Vuna. Yes. Yes. 2022. Yes. Kwa jina la Yesu.
Anza kupokea sasa, anza kupokea sasa kile ambacho umepanda, unavuna mara 100.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Nasema unapokea.
Yes.
Wacha hiyo baraka unaona, unaenda kupokea kile ambacho haujawahi kuona, kile ambacho haujawahi kuona.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Nakwambia my brother, wacha hiyo gari unaona, kile macho yako haijaona, unaenda kupokea.
Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea, sema ninapokea, sema I receive it, I receive it.
Napokea. Napokea. I receive it. I receive it.
Akapanda na mwaka huo huo, mwaka huo huo, sio next year, sio next year, 2022.
Yes. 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 Hallelujah.
Nakwambia 2022 lazima utavuna.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kama haujawahi kuona mavuno, wewe ngojea mwaka huu.
Yes. Ndio.
Kama haujawahi kupanda na kuvuna, wewe ngojea mwaka huu.
Yes. Amen.
Nakwambia mpendwa, mwaka huo huo, mwaka huo huo, hakukuwa na mvua, lakini milango ilifunguka, baraka zikashuka.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Hakukuwa na madirisha, lakini baraka zikakuja, baraka zikakuja.
Ndio. Yes. Baraka. Baraka.
Nakwambia mpendwa, sema ninabarikiwa, ninabarikiwa.
Yes. Nabarikiwa.
Nakwambia hii madhabahu iko na sauti na huwa inaongea.
Nabarikiwa. Yes. Amen. Yes.
Hii madhabahu iko na sauti na huwa inaongea.
Yes. Yes. Yes.
Lazima utavuna, lazima utavuna, lazima.
Yes. Lazima. Yes. Hallelujah.
Nakwambia sio kubahatisha.
Yes.
Watu wa Karatina, nimekuja kuwaambia lazima mwaka wa 2022 hiyo mikono imeinuliwa, lazima Jehova atatenda miujiza.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Najua hauoni barabara, lakini hata kama hakuna barabara, uterus imefungwa, biashara imesambaratika, mtoto haelewi masomo, lakini Jehova anatengeneza njia mahali hakuna njia, mahali hakuna njia, anatengeneza njia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema sio siku ingine, ni siku ya leo.
Ndio. Leo.
Tarajia mema, tarajia mema, tarajia mema.
Yes. Yes. Yes.
Nakwambia mpendwa, mbingu zimefunguka, zimefunguka juu ya Jesus Winner hapa Karatina, mbingu zimefunguka, baraka zinashuka, zinashuka.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Shuka.
Sema napokea, napokea shamba, pokea gari, pokea kipawa, pokea malaika, pokea pesa, pokea.
Pokea. Pokea. Pokea. Pokea. Pokea. Pokea. Napokea. Thank you, Jesus.
Mwaka huo huo akavuna mara 100.
Yes. Amen.
Nimekuhakikishia mpendwa, Mungu anaenda kutenda miujiza.
Amen.
Maisha yako haitakuwa ya kawaida.
Amen.
Enda uandike siku ya leo katika kitabu chako, katika simu yako, ya kwamba ni siku ya 10, mwezi ni wa pili, mwaka ni 2022, na useme ya kwamba mwaka huu ninaenda kuvuna mara 100.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen. Hallelujah.
Nimemaliza, masaa yangu yamefika mwisho. Nilikuwa nimeambiwa nihubiri kwa ufupi na ninashukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu wa uzima awabariki na wainue. Kama uko hapo ungependa kuokoka, rudia nyuma yangu useme, Bwana Yesu, ninakuja mbele yako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote.
Siku ya leo ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo nakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tukuombee. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa hawa wapendwa ambao wamekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Asante Yesu. Yes, Lord.
Wajalie neema ya kuwadumisha katika wokovu.
Yes.
Nimeomba hilo neno ambalo umenisaidia kuongea likazae matunda mazuri ndani ya kila moja.
Ndio Baba. Yes.
Wabariki, wainue na uwatende wema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Baba, tumeomba na hata kuamini.
Yes, Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri napokaribisha Reverend John aweze kuendelea.
Amen.
Pigia mchungaji makofi mazuri. Pigia Reverend Mathenge makofi mazuri, ongeza makofi. Ongeza makofi mazuri, ongeza makofi mazuri. My God, my God, my God, sema amen. Inua mikono, sema nitavuna kile umepanda mwaka huu, unakwenda kuvuna katika jina la Yesu. Na Mungu amesema ni mara 100 kwa 100. Si ukaribishe hiyo katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa sababu ya hilo neno. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya sauti hiyo nimepokea katika jina la Yesu. Nitavuna mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. Nakaribisha hii katika anga yangu na katika moyo wangu. Inua mikono hapo juu, jiunganishe na hilo neno kupitia ombi tu ya dakika moja katika jina la Yesu. Karibisha hiyo, karibisha hiyo, karibisha hiyo, karibisha hiyo katika jina la Yesu. Utavuna mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu, mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. Sema lazima nivune, lazima nivune, lazima nitavuna katika jina la Yesu, lazima nitavuna kwa jina la Yesu, mara 100 kwa 100, mara 100 kwa 100, mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. Sitasumbuka, sitateseka katika jina la Yesu. Kila nilipanda mwaka huo, Bwana wa majeshi umepita, mwaka huu nitavuna. Kila nimepanda miaka hiyo yote imepita, mwaka huu nitavuna mara 100 kwa 100. Isaka alipanda kukiwa na kiangazi na akavuna mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. Nakaribisha hii katika moyo wangu, nakaribisha hii katika anga yangu katika jina la Yesu. Nitavuna mara 100, watoto wangu watavuna katika jina la Yesu, wamama watavuna, wazee watavuna, vijana watavuna, washirika wangu watavuna mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. My God, my Father, ikiwa conference ambayo pia ni ya mavuno, kila unaenda kupanda leo, inua mikono, sema nitavuna mara 100 kwa 100. Kila unaenda kupanda leo katika ibada hii kwa jina la Yesu, hata kwa matoleo yale yote tutatoa leo katika jina la Yesu. Dhabihu utatoa katika jina la Yesu, mavuno utatoa katika jina la Yesu. Lazima tutavuna mara 100 kwa 100, tutavuna. Washirika wetu watavuna, wamama watavuna, wazee watavuna, vijana watavuna katika jina la Yesu. Nakaribisha neema ya mavuno, neema ya kuvuna na malaika wa mavuno, malaika wa mavuno katika jina la Yesu, kwa haya madhabahu, kwa anga ya kanisa, kwa anga ya mtumishi wako, kwa anga ya hiki kizima, nakaribisha malaika wa mavuno. Kule tulipanda na kule ulipanda na ukasahau, kule tulipanda na tukasahau, ni mwaka wa kuvuna. Karibisha hii, karibisha hii. Mungu hawezi akasahau katika jina la Yesu. Sema nitavuna mara 100 kwa 100 katika jina la Yesu. Kule kote mashaka la baganda lakajabieri limazokota mazai na kaya lekepayanda. My God, nitavuna mara 100 kwa 100, nitavuna mara 100 kwa 100 likapayanda zeka. My God, tutavuna. Tunakaribisha neema ya Isaka, karibisha neema ya Isaka, neema ya Isaka. Baba yangu anapoenda kusimama kwa madhabahu ya Bwana, karibisha neema ya Isaka na mafuta ya Isaka iwe kazini katika jina la Yesu. Baba, asanti kwa mnenaji wa neno mtumishi wako Reverend Mathenge, asanti kwa Kwa jina la Yesu tumeomba, kushukuru, kupokea na hata kuamini. Mtu aseme amen. Inua mikono juu. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana tumepokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
My Father, ukaweze kulifuatilia, maana ni neno kutoka kwako na kulitimiza katika maisha yetu.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Umesema tunakwenda kuvuna mara mia kwa mia. Bwana wa majeshi, kama vile Isaka alipanda wakati wa kiangazi na ukamkumbuka akavuna mara mia kwa mia, inakwenda kutendeka katika maisha yetu.
Yes. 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 Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Nakaribisha hii Bwana wa majeshi, ikazaliwe kwetu, ikazaliwe kwa haya madhabahu, kwa hii kanisa na kwa ibada ya siku ya leo, ikiwa conference ambayo pia tunakwenda kukutolea Bwana, ukaashirie neema ya mavuno.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Miaka yote tumekutumikia, washa the year 2022 ulisema it is the year of dominion, ni mwaka wa kutawala.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes.
Washa Bwana, tukatawale katika anga ya mavuno katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu.
Vile Bwana tuko pamoja na kuhani mkuu katika ministry hii Bishop Edward Mwai, ukapiga muhuri Bwana neno lako na ukalitimize.
Yes. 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 Ndio Bwana Yesu. Yes, Jesus.
Tunakaribisha hiyo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, kushukuru, kupokea na hata kuamini.
Yes, Lord. Yes, Lord. Amen.
Sema amen. Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Amen. Thank you very much, mchungaji. Reverend, Mungu akubariki sana. Ikara thĩ. Nĩndĩramenya ũrenda kuuga ikara thĩ. Haya, pigia Reverend John makofi mazuri sana. Mpigie makofi mazuri sana. Haya, mpigie makofi kwa sababu ya kazi mzuri ambayo amefanya hapa. Na wewe jipigie makofi mazuri zaidi. God bless you. Sasa tupate nafasi tukalie viti zetu, tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Mũrĩega? Rĩngĩ na rĩngĩ. Na ndĩ mwega. Nĩndoka. Nĩmwatũnyita ũgeni. Mungu awabariki sana watu ya Karatina. Na nyinyi mlifanya makosa kwa sababu mlikata watu ya Matanya. Tulikuwa tuende Matanya kwanza, lakini mkatumia kaujaja. Na pastor wenyu akajua siri ya kuiba. Unajua Biblia inasema katika maandiko inasema kutoka wakati wa Yohana mpaka wa leo ufalme wa Mungu ni wa kufanya nini? Na wenye nguvu wanafanya nini? Arĩa mena hinya mageka atĩa? Makegwatĩra. Rĩu pastor arahũthĩrire hinya wothe aregwatĩra. Ngai akũrathime. Kwa hivyo niko na wachungaji, ningetaka wasalimiane wale wa Nairobi kwanza, wengine tutasalimiana baadaye. Turaingĩ mũno. Nĩ mũkũgeithania? Ona inyuĩ mũgeithanie ndagĩka ĩmwe ĩmwe, mũgeithanie mũcoke rĩu mũnengere kamero niĩ thiĩ na mbere. Tutaanza hapa. Na mna sanitizer, unajua kuna corona. Tunasalimiana na Mungu atawabariki sana. Haya, patia mtume hiyo, patia hiyo, tunaenda hivyo. Salimiane.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Kibiego Arap Kangogo kutoka Nairobi.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reverend Matenge kutoka Nairobi headquarters.
Thank you very much. Salimiana. Najua ni makosa wakikosa kusalimiana. Juu nikimaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na ithuĩ tũmwendete na nĩtũmũhoyagĩra na nĩtwendete ndungata cianyu. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega, naguo wĩra ũyũ mũrutĩte Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega.
Amen.
Kĩrĩa wanaruta gĩaku, mbũri wanendia, ng'ombe wanendia, ngũkũ wanendia, Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ acokie maita ngiri.
Amen.
Amen. Mũrathimwo na Ngai amwĩke wega, na niĩ njĩtagwo Jimmy.
Thank you. God bless you. Tuko na wachungaji wa area hii. Na matigakeria, najua mumeokoka, msalimiane tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ingine mtaongea mkilete pesa.
Amen. Tuinue mkono tusalimiane.
Naitwa Pastor James kutoka Jesus Winner Muiga. Bwana awabariki.
Thank you very much. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi naitwa Pastor Gitonga, Jesus Winner Ministry from Timau.
Thank you very much. Na sawa, nyinyi shikeni tu yangu ndio nimesanitize mzuri.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Simon, nahubiri Jesus Winner Kiawara. God bless you.
Mwathani arogocwo. Akorinitho wa mbere 4 mũhari wa 15, ona angĩkorwo mũrĩ na areri aingĩ ngiri na ngiri, maithe ti maingĩ, baba no ũmwe. Ati Mungu akubariki.
Thank you.
Pastor Ben kutoka Matanya, God bless you.
Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Wahome kutoka upande wa Kemahori, Jesus Winner Ministry.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Jenga kutoka Nyeri.
We, Pastor Waruguru, tukena huku. Kuna pastor wengine hapa naona wamevaa kora. Pastor wa Torugame. Kwani sisi tu wachungaji? Kujeni hapa msalimiane.
Bwana asifiwe.
Amen. Nyinyi wachungaji? Salimianeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Festus, niko pale Kiawara nikiwa njiani kwenda.
Kwenda wapi?
Mbarikiwe.
Haya.
Bwana asifiwe.
We, hamuonekani kuja hapa. Mmefunikwa na hao wamesimama mbele yenu. Niweka kuonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimie namna hii. Haleluya. Naitwa Pastor Kanyi kutoka Jesus Winner Othaya.
God bless you. Thank you very much. Kujeni, angalieni watu, msiangalie, msiniangalie. Mimi nawajua. Mimi nawajua, angalieni wale ninataka kuwajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ninaitwa Lawrence Mwangi kutoka Nyeri, upande ya Muiga, chini ya Pastor Bill Mutuko, upande ya Muiga.
Thank you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ken, nimeokoka na hii niko chini ya Pastor James ambaye ni wa Muiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Maina, Jesus Winner Mukarara.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Njagi Joel, Jesus Winner hapa Mugiga. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu hivyo. Pastor Gerard Kimani kutoka Mukarara. God bless you.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor George Macharia kutoka Muthinga hapa Nyeri. Mungu ambariki.
Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Wachira, niko chini ya Pastor Kanyi kutoka Othaya.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. God is good.
All the time.
Naitwa Pastor Waruguru, jirani yenu hapa Mukurweini. God bless you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majina ni Pastor Macharia kutoka Endarasha.
God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor George, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Macharia. Bwana awabariki.
Thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nipigie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami naitwa Pastor Solomon kutoka Nyeri. God bless you so much.
Thank you.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor George Gitau kutoka Jesus Winner Ministry Timau.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evangelist Boniface kutoka Timau, nahubiri chini ya baba yangu.